Mshukuru Mungu sana kwa ajili ya neno la Mungu ambalo mtumishi wa Bwana Mwalimu Musa Musa amezungumza juu ya matarajio, na mtu anapotarajia kirefu anapochoka. Na pengine ningetaka kuzungumza tu kidogo juu ya falsafa na sheria ya asili katika kukawia kwa jambo katika maisha ya kwako. Kwa nini jambo lako linakawia na ni kwa nini ya wengine yanafanyika haraka? Hilo ndio swali ambalo unapaswa kujiuliza. Kwa nini hapa duniani pana vitu vya aina mbili? Pana watu ambao maisha yao au jambo lao linatokea ghafla, kwa muda mfupi tu inatokea. Lakini kuna watu ambao kwa muda mfupi, kwa muda mrefu sana watasubiri pengine jambo lile lile. Kwa nini? Na mimi ningependa nikusaidie tu falsafa ndogo na theolojia ndogo wakati huu unapoondoka kuelekea kazini kwa haraka. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa nini mengine yakawie na kwa nini mengine yawahi? Katika sheria ya asili hapa duniani, jambo linapochelewa limebeba utukufu na heshima kuliko jambo linalowahi. Jambo linalowahi ni la kawaida sana, lakini jambo linalochelewa lina uzito, lina uwezo, lina kiwango cha tofauti. Hiyo ni sheria ya asili. Na falsafa ya kuchelewa ipo katika maana pana, lakini pengine mimi nitazungumzia tu katika uzalishaji. Kuna mambo mengi, lakini mimi ningezungumzia juu ya uzalishaji. Kwa mfano, mimba zote ni mimba, lakini wamama wanaobeba mimba, mama paka, mama panya, mama tembo, mama mtu, mama nyani, tofauti ni kubwa kwa nyakati. Mama kuku, tofauti ya muda na wakati katika kusubiria. Kwa mfano, mimba ya tembo ni miezi 22, ni sawasawa na miaka miwili. Mimba ya paka ni siku 65 mpaka siku 70, ni sawasawa na miezi miwili. Kwa hiyo mama paka na mama tembo walichukua mimba siku moja. Paka akazaa mara 12, kwa sababu mimba yake ni ya miezi miwili miwili, mara 12, na kila mara anafyatua watoto 15, 18, 12, watoto 6 hivyo. Mwisho mama paka akafunga safari kwenda kwa mama tembo kumuuliza, are you sure that you are pregnant? Una hakika ya kwamba una mimba au ulitapeliwa na daktari wako aliyekupima? Are you sure? Tembo akamwambia, nina hakika kwamba nina mimba. Wewe umezaa mara 12. Watoto wako wakusanye wote uliozaa mara 12. Nitakapozaa mtoto wangu huyu mmoja, hata mguu wake, wewe ukileta watoto wako wote 12 tukiwapima kwenye kilo hawaenei. Mimi nitakapozaa, ninazaa kitu ambacho nchi inatikisika na ardhi inatetemeka, inajua kuna mama amezaa. Na wataalamu wa ekolojia na mambo ya biology na sayansi wanasema katika mimba hapa duniani ndefu au za muda mrefu zaidi ni mama tembo, ambaye ni miezi 22, ni sawasawa na miaka miwili. Sasa jambo linapochelewa lisikuvunje moyo. Wengine wamewahi, pengine ni mama paka, waache wazae. Wengine wamewahi, pengine ni mama panya, waache wazae. Wengine wamewahi, pengine ni mama mende, waache wazae na waache watotoe. Lakini wewe mama tembo, kitakachozaliwa dunia lazima ijue ya kwamba kuna kitu ambacho kimezaliwa. Na hata kama kuna watu wanakuambia hivi, Hivi bado unaamini kwamba uko sawa? Bado unaamini kwamba uko sawa? Waambie nisubirieni tu, nipeni muda, give me a time, nipeni muda, kuna kitu ambacho kinazaliwa hapo mbele. Na mimi ninakutia moyo wewe uliyekata tamaa, wewe usijilinganishe na mtu. Wewe sio mama paka, sio mama panya, sio mama mbuzi, sio mama kondoo, sio mama ng'ombe. Wewe ni mama tembo, na lazima kieleweke kwa jina la Yesu. Washindi wangesema amina. Pigie Bwana makofi yanayoeleweka. Haleluya. Wanawake wote walizaa. Sara alizaa kwa kuchelewa, mpaka mayai yote ya uzazi alikuwa ameshaisha. Alikuwa tena hana mayai yanayototolewa tumboni mwake. Lakini alizaa Isaka, na huyo Isaka akazaa taifa la Israeli. Mtoto huyu mmoja. Hana alichelewa kuzaa, lakini alimzaa Samueli aliyeandikwa kwenye Biblia, aliyekufa, aliyetumika akiwa hai, akatoa unabii, akafa, akafufuka tena, akatoa unabii tena. Samueli aliyeandika katiba ya kwanza ya taifa la Israeli alizaliwa na mwanamke aliyechelewa kuzaa. Mwanamke aliyechelewa kuzaa ni Rutu. Aliishi na mwanaume miaka 10 na mume wake akafa. Mwanamke wa Kimoabu akaenda Israeli, akazaa uzao wa kifalme na Daudi na Suleimani na Yesu akatoka kwenye tumbo lake. Mama tembo. Usiogope kile kilichokawia au kilichochelewa kwenye maisha yako, kimebeba utukufu. Au sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa, anasema amebeba utukufu. Haleluya. Nilipokuwa kwenye maisha yangu ya kawaida, nilichelewa sana kuona nguvu za Mungu na baraka za Mungu kwenye maisha yangu. Sana. Na nikawa nimekata tamaa kabisa, nikasema mimi namtumikia Mungu, mbona naomba, mbona nafunga, mbona naishi maisha ya utakatifu, ni na balaa gani? Mambo yangu yalichelewa sana. Mungu aliniambia jambo moja na sitakaa nisahau. Akanifundisha katika siku zile Yesu alipokuwa anawalisha watu pale porini kwenye nyikani. Wanafunzi walimwambia wape watu chakula, waruhusu watu waende wakajinunulie chakula. Yesu akawaambia wapeni nini? Chakula. Sasa wote walikuwa wana njaa, na mtu aliyekuwa na njaa kuliko wote ni Filipo, aliyechungulia kwenye school bag ya mtoto akaona mikate, akahesabia mikate kwenye begi la shule. Fikiri alikuwa na njaa namna gani? Alafu Yesu akawaambia waketisheni watu. Alafu wale watu walipoketi wakala wote, wote wakalishwa, wanaume zaidi ya 6,000, almost ni karibu watu 20,000. Walipomaliza kula wale watu kwa sahani, wanafunzi walikuwa wana njaa, lakini Yesu hakuwapa chakula kwanza, walikula mwisho. Unajua resho yao, wale walikula kwa sahani, wale waliotangulia, wale 5,000 wanaume walikula kwa sahani. Lakini mwisho wa wale wanafunzi 12 waliokota, resho yao ilikuwa ni matenga 12, vikapu 12. Kwa hiyo waliotangulia mbele yangu, Mungu akaniambia hao unaowafikiri wamekutangulia wana upako wa sahani, wewe una upako wa matenga na una upako wa vikapu. Na mimi nawaambia waliokutangulia kifedha, hao ni wasahani, wapeni ninyi chakula, mtavuna kwa mapipa, mtavuna kwa matenga, mtavuna kwa vikapu. Na alivyo mchungaji wenu ndivyo na kondoo zake watakavyokuwa. Alafu sema amina, pigie Jehova, nenda kwa furaha. Wewe ni mama tembo, wewe ni mwanafunzi, wewe utavuna na kula kwenye resho ya vikapu na matenga. Wasahani waache waende na sahani, na vigari vyao walivyotangulia navyo vinapitwa na wakati, na vijumba vyao vya ramani vinapitwa na wakati. Ya kwako itatikisa ulimwengu. Sema amina, pigie Jehova vigelegele, nenda kwa amani ya Kristo. Haleluya.